Niaje niaje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Skylar Mlaki, karibu katika exclusive interview na Rebi. Huyu ni mwanadada ambaye yupo katika industry ya muziki. Leo utapata kujua viwili vitatu kutoka kwake, na sasa hivi anakimbiza na ngoma ya Shemeji ambayo amefanya na Amber Lulu. So tuko na Rebi leo, utakuja kumsikia utapata kumjua kiundani kidogo kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na mziki wake na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea katika maisha ya Rebi. Mambo vipi?
Poa, mambo safi.
Makawa. Hiyo ni dhahabu au ni nini kwenye meno hiyo?
Mambo ya fedha.
Ya fedha. Kosti kama kiasi gani?
1,500,000.
Na uliweka ni fashion au una matatizo ya meno?
Meno tu, ni matatizo ya meno kwa ajili ya kupanga meno, kuadjust meno,
Hiyo maana ni upasuo, ni surgery eh? Au sio au ni nini?
sio surgery, kupanga meno.
Ni kupanga.
Yeah,
Ulifanyia Tanzania ama ulifanyia nje ya nchi?
nimefanyia nje Nairobi.
Nairobi.
Yeah,
Kutoka Tanzania ukaenda Nairobi kwa ajili ya kutengeneza tu meno.
ndio.
Kwa nini Nairobi na sio Tanzania?
Si unajua utaalamu unatofautiana. Kwao mimi niliona kwa Tanzania hapa wanaweza wakanizingua, kwao nikaona nitoke kidogo.
Kwa nini tuna hiyo mentality ya kutokuamini vya kwetu? Yani kwamba ukiona hichi made in Tanzania unakuwaga trust inapungua, lakini ukiona hata made in Uganda au Kenya kidogo unaona yes, hichi ndo chenyewe. Unahisi ni kwa nini hatuamini vya kwetu?
Sio kwamba hatuamini, isipokuwa sasa mtu ukishajua kwamba labda wakati mwingine ubora unakuwa ni mdogo. Sio kwamba tunaamini na tunatamani sana tufanye vitu vya kwetu na tufurahie vitu vya kwetu, lakini sasa unajikuta ubora unakuwa sio ule ambao mtu anakuwa na uhitaji.
Ukipewa mamlaka ya kubadilisha kitu chochote katika mtandao wa Instagram, ni kipi ambacho ulikuwa unatamani kitoke au kisifanyike?
Mi siwezi kusema ni kitu gani kitoke au kifanyike kwa sababu mimi haiko ndani ya uwezo wangu. Haiko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo
Mfano tunakupa labda kitu gani kinakukata katika mtandao wa Instagram?
mimi hakuna kitu kinachonikata kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na mimi pia ninakitumia. Kwa hiyo siwezi kujaji chochote kuhusiana na mtandao kwa sababu mtandao huu unarahisisha, umeturahisishia vitu vingi, kazi zetu pia tunaziweka kwenye mitandao, watu wanaziona. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi naweza nika comment kwamba labda hiki na hiki kitoke. Mimi naona ni sawa. Yeah.
Ukitoa nyimbo ambayo umefanya na Nuh Mziwanda ambayo inaitwa Relax, lakini sasa hivi pia umetoa nyimbo na Amber Lulu. Je, kuna huko nyuma kuna nyimbo nyingine ambayo ushawahi kuzitoa?
Hapana, tofauti na ile nimefanya na Nuh Mziwanda na hii ambayo nimeachia hivi karibuni na Amber Lulu, hakuna nyimbo nyingine ambayo nishawahi kutoa.
Ni kwa nini sasa hivi? Kwa sababu tukikuangalia kidogo umri unaonekana kama umeenda. Tulitegemea labda kama una passion ya mziki ina maana unaweza ukaanza muda mrefu. Ni kwa nini sasa hivi? Kwa nini miaka yote hiyo ulichill labda sasa hivi ndo unaanza kufanya mziki?
Nimefanya, sio sema mimi nimefanya mziki, lakini sio mziki huu wa Bongo Flava, nilikuwa mwimbaji wa gospel. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanya kwa muda mrefu before. Kwa hiyo lakini ndoto zangu zilikuwa, nilikuwa natamani sana nifanye mziki wa Bongo Flava, lakini sasa ni nani ambaye anaweza kunianzishia? Ni nani anayeweza kunisupport au akawa kiongozi wa kunidirect kwamba unatakiwa kufanya hivi hivi ili kufikia nini malengo yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua labda ni hicho, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kwa muda mrefu. Ndio.
Hiyo mziki wa gospel ilikuwa ni njia tu ya kufika ambapo hapa unahitaji kufika ama ni vipi?
Ni vitu ambavyo si unajua mambo ya gospel.
Usu atakula vimini kama hivi.
Unaanzia, lakini kuna sehemu ambapo unakuwa umetarget kwamba nikishaenda baadaye nitafanya hivi.
Wale ambao labda mlikuwa mnafanya wote mziki wa gospel, kwa sababu kuna kuwaga kama na community hivi au washirika wenzio, wakikuona katika mazingira kama haya, waga haikuletei shida yoyote au haijakuletea shida baada ya kukuona umeswitch kutoka katika gospel na kuja katika Bongo Flava?
Lazima hii inakuwepo kwa kila sehemu. Mimi naweza kusemea kwangu binafsi inaleta shida kwa sababu kama mtu alikuwa amezoea labda kuniona mimi navaa nguo ndefu mpaka chini, alafu ghafla nabadilisha navaa nguo fupi. Kwa hiyo lazima watu wazungumze na kuongea ni kawaida ya sisi wanadamu. Hata kama ungefanya kitu kizuri lazima mtu atafanyaje? Ataongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakutana nacho wakati mwingine watu wangu wa karibu, lakini mimi kwa sababu nimejipanga na nimeamua kufanya kazi hii, hainipi shida sana kwa upande wangu.
Unawaambiaje?
screen ya Lokoma TV.
Wanizoee, wanipokee kwa sababu ni kazi, ni kazi kama kazi zingine.
Maisha ni yako.
Kama dokta ambavyo dokta anavaa nguo anaingia hospitali. Kwa hiyo madam mimi sivunji sheria ya nchi, simbugudhi mtu, simtukani mtu, nafanya kazi kama kazi.
Lakini kanisani unaenda.
Naenda kama kawaida na zaka natoa. Na zaka yangu wanaipokea.
Katika kupitia nyimbo ya Relax ambayo ulitoa ulifanya na Nuhu Mziwanda, ulipeleka fungu la 10 kanisa?
Yeah, nilipeleka kwa sababu maisha yangu yanategemea sana kutoa na naamini katika kutoa. Baraka zangu nyingi nimezipata kutokana na kutoa. Kwa hiyo lazima nimtolee Mungu kila ambacho ninakipata.
Sawa. Naona una pete, umeolewa au labda umevishwa ni pete ya uchumba, una watoto. In short, macho status iko vipi?
Hii ni pete ya urembo. Si unaona hii sio pete ya uchumba, ni pete ya sio kweli, ni pete ya urembo kama pete zingine, kama hii hapa ni pete ya urembo.
Ni yenyewe. Una mume, chumba,
Sina mchumba, sina.
kosi, watoto,
Natafuta mtu anaweza kunitafutia kunisaidia.
labda nyuma ya kamera, kamera.
Ah, huyu hapana, atanizingua. Mimi nataka mtu fulani hivi, si unajua tena.
Unahitaji mwanaume aina gani? Inawezekana kupitia Lokoma TV hapa wapo, kuna wengine wanatamani labda mwanamke wa aina yako. Wewe unahitaji mwanaume aina gani?
Mimi kiukweli siwezi kuwa mwongo, nahitaji mwanaume ambaye ni mtafutaji lakini mwenye upendo wa kweli, kwa sababu vingine hivi vyote vinakuja baada ya kama mnaelewana ndani. Mwanaume ambaye anaweza kutafuta, mwanaume mwenye upendo, labda utajiri au vitu vinakuja. Kama watu mnapendana, hakuna kinachofanyaje kinachoshindikana. Mimi natafuta mwanaume mwenye upendo wa kweli, sio mwanaume mwenye pesa nyingi halafu mwisho wa siku ananifanyia vitu ambavyo mimi vinaniumiza nini moyo. Kwa hiyo natafuta mwanaume mwenye upendo na mwanaume anaweza kutafuta pesa.
Watoto wa kike mnachoangalia ni amani ya moyo.
Amani, kwa sababu watu washavurugwa, wanaume wenyewe wanatuvuruga. Kwa hiyo lazima utafute kidogo mwanaume ambaye anaweza akakufanya moyo wako ufurahi.
Unaweza ukasapoti labda mahusiano watu ambao wanayo Wema kwa sasa hivi, ambapo watu wengine wanayajaji vibaya, wanaona kama atembea na katoto ama anafanya vitu ambavyo havifai. Kwa hicho ambacho ulichokisema, je, unaweza ukasapoti au unaweza ukaongeleaje yale mahusiano Wema na Whozu?
Mahusiano ya nani? Mimi naona yuko sawa, madam tu moyo wake umelizika na anamfurahisha. Mimi naona yuko sawa kwa sababu umri hauna maana. Umri unaweza ukaolewa na mtu ambaye anakuzidi umri lakini akakutesa ukaishi bila amani, yani ukawa ni mtu wa kulia. Kwa hiyo mimi nahisi umri hauna maana sana.
Na kwa ninavyokuona ni kwamba ulikuwa na mahusiano kwa before, yani kwa umri age inawezekana namba zimesoma. Ni kipi ambacho kimekufanya labda sasa hivi uwe single, usiwe katika mahusiano? Na lakini inawezekana umri umeenda, ila muonekano bado mzuri unao. Ni mwanamke ambaye anafaa kuwa katika mahusiano labda hata na familia yake, au mtu ambaye kuwa na mtu ambaye anampenda na mahusiano ambayo labda yako very powerful au yako strict, yani ambayo yamenyoka, yako vizuri.
Mimi ni mwanamke mzuri, kwa hiyo mwanaume akiniona lazima avutiwe na mimi. Lakini mimi siko kwenye mahusiano, sina mwanaume yoyote. Siku nikishakuwa na mwanaume nikwambia
Na ndio nataka kujua sababu, kwa sababu ulishasema kwamba una mahusiano, ni kwa nini? Ni kipi ambacho labda kilikufanya usiamue?
sijaamua.
Inawezekana kuna shida ambayo imetokea.
Sijampata yule ambaye mimi nahisi kwamba anaweza akawa na upendo wa kweli kutoka moyoni.
Mwisho alikupiga tukio gani?
Sijapigwa tukio, sina.
Ukiwa studio ni kipi ambacho kinakupa vibe?
Mimi kitu ambacho nikiwa napenda kumuona mtu ambaye nakuwepo naye, labda mtu ambaye anaandika nyimbo au yani yuko kwenye hali ambayo ananichangamsha, ananifurahisha, yani ananipa ile mudi ya kufanya kazi. Ndicho hicho ambacho mimi nakipenda kiukweli. Kwa sababu mimi sio mpenzi labda kwamba nataka ninywe mambo fulani hivi ili nipate vibe.
Na
Hapana, sijaficha, hayo ni maji ya kunywa. Ni maji.
idea ya shemeji ilitokana na nini?
Mimi nafikiri ni mtunzi mwenyewe aliyeandika wimbo.
Kuna mtu ameandika
Vanilla, yule Vanilla msanii wa Alikiba.
Waliki kaandika shemeji,
Yeah. Shemeji.
sawa. Na kwa nini sio msanii yoyote? Kwa nini imekuja kuwa, kwa nini umefanya na Amber Lulu? Kipi ambacho umekiona kwa Amber Lulu?
Amber Lulu cha kwanza ni mtu ambaye ana upendo. Kiukweli ni mtu ambaye ana upendo, lakini Amber Lulu pia ni mtu ambaye ana vibe kwenye nyimbo za mapiano. Nafikiri wewe mwenyewe unajua nyimbo za mapiano za Amber Lulu, akiimba wimbo wowote lazima uende. Ni kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya nini? Yani kipo kwenye damu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vibe. Sasa na wimbo kama ule pale, si unajua ni wimbo wa vibe wa kidogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninampenda, ninamkubali, lakini sio tu kumpenda, ninazikubali sana kazi zake, nakubali nyimbo zake, nakubali kazi anayoifanya.
Sawa. Kuna changamoto yoyote labda kufanya naye kazi?
Hapana. Kiukweli siwezi kusema uongo, changamoto tumeimba, tumeingiza sauti. Tena yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia twende tukaingize madam, twende twende. Twende, yani ni mtu anayenisisitiza. Tumemaliza kwenye kushoot hivyo hivyo, yani ni mtu anakuamsha amka leo, si unajua tuna shoot eh. Ananisaidia vitu vingi, mara ananielekeza unatakiwa kufanya hivi, vaa hiki. Yani ni vitu vingi amenisaidia kwa kweli. Tuseme amekuwa ni kama director.
Ushawahi kukutana naye mara ya kwanza au ndo kupitia Shemeji ndo mara ya kwanza mnakutana?
Tuliwahi kukutana kipindi kile nimekuja kuachia ngoma yangu ya Relax. Ya, haikuwa mara ya kwanza.
Kipi ambacho labda hukukitegemea kutoka kwake, aidha tabia au chochote ambacho labda hukuwahi kukitegemea kwa Amber Lulu?
Kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kwa Amber Lulu, kwa sababu si unajua ukishakuwa star, ukishakuwa msanii mkubwa, wakati mwingine wasanii wakubwa wanavimba, si unajua ile kwamba huyu naye msanii mdogo ndo anaanza, ndo anaibuka, sasa mimi ni msanii hivyo yani. Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko normal. Hata mimi binafsi yani ilinipa wakati wa kujifunza, kwa sababu vile ambavyo watu wanakuwa wanawajaji kwa nje sivyo maisha ambayo wanafanyaje wanaishi. Kwa hiyo mimi nilifikiri ni mtu ambaye ataleta, yani atazingua, atasema mimi siwezi bana kufanya naye, msanii mchanga hana hata jina, lakini kwa Amber Lulu ilikuwa ni kitu cha tofauti.
Kupitia labda kutaji mainstream au kiki, kuna vitu vingi huwa vinafanyika, lakini kama Rebi ni kitu gani ambacho labda hatotamani kuja kukifanya na haombei kije kimtokee?
Mimi si kitu ambacho sipendi ni kuishi maisha ya kuigiza, yani maisha ya kiki. Mimi natamani kuishi maisha halisi, maisha yangu halisi. Kama mimi nakula labda ugali dagaa, ndio maisha yangu, lazima hayo ndio maisha ambayo nitayazungumzia. Kwa hiyo mimi kitu ambacho sitamani ni maisha ya kiki. Kwa hiyo ukiona mimi labda nimevaa vitu kama hivi nikasema labda ni milioni 5, kweli ujue ni milioni. Nikinunua labda kitu cha 2000 nitasema ni kitu cha 2000. Kwa hiyo mimi natamani kuishi yale maisha halisi ya kwangu, sio kwamba mtu anione kwenye mtandao ni mtu fulani alafu akija nje anaona mimi ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho mimi kwenye maisha yangu sikitamani.
Kama leo ulivyotupia hapa, ni kipi ambacho ni cha gharama zaidi
Hizi ni nguo za kawaida tu ambazo kila mtu ana.
kuanzia nywele mpaka chini?
Nywele yenyewe ni ya bei. Hii hapa nywele nimenunua milioni 1, siwezi kusema uongo, lakini nguo zenyewe zipo zinapatikana hata hapa Dar es Salaam, unaweza kupata labda kwa 50,000. Ni kitu cha kawaida ambacho kila mtu anafanyaje? Anavaa, lakini nywele kidogo. Si unaona eh? Au hivyo.
Sawa, tukupe fursa sasa ya kuongea na mashabiki zako. Shemeji ndio hii hapo inafanya vizuri, umetoa na Amber Lulu, mipango ikoje?
Mimi nashukuru, kitu cha kwanza ni washukuru walioipokea ngoma yangu ya Shemeji, na imefanya vizuri sana, kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Nikisema vizuri sana ina maana ninamaanisha. Kwa maana gani? Unajua unaweza ukawa unatamani gari, sio kama unanielewa, lakini uwezo wa kununua gari unakuwa hauna. Ghafla mtu anatokea anafanyaje? Anakuletea gari, utajisikiaje? Kwa hiyo mimi ninaona ni kitu ambacho wimbo ambao umenibariki, kwa sababu ngoma yangu nimefanya, lakini watu wameiangalia. Diamond Platnumz kaiangalia, ni msanii mkubwa ujue, kina Rayvanny wameipitia ile ngoma. Kwa hiyo kwangu mimi naona unaona siku hizi mambo ni hadharani, mtu akiangalia si unaona, wewe mwenyewe unaona.
Unajuaje kama ameangalia?
Kwa hiyo ni kitu pia cha kushukuru Mungu.
Sawa. Je, kuna mipango mingine labda kufanya kazi na Amber Lulu au tegemee kundi au chochote au ndo basi?
Nitafanya naye, lakini sasa hivi kuna ngoma ambayo nitaiachia tu hivi karibuni, nimefanya na Mr. Blue. Nitaiachia.
Nini sana featuring na sio peke yako? Kuamini katika uwezo wako?
Ninaamini sana, ndio maana nikaimba. Naamini, isipokuwa mimi napenda pia kuhusisha watu ambao wamekutangulia, si unajua ile lakini sio kwa sababu mimi sijiamini. Ninazo ngoma pia za kwangu sijaziachia, naenda hatua kwa hatua. Najua nikishafikia kiwango fulani nitaachia. Ninazo ngoma pia za kwangu mimi kama mimi.
Mbali na muziki unajishughulisha na biashara gani?
Fanya biashara.
Nimesema unajishughulisha na biashara gani? Unafanya nini vitu vingine?
Mimi mfanya biashara.
Kama nimekusemea
Umenisemea mimi ni mfanya biashara. Ukija Mwanza pale tuna hoteli yetu pale inaitwa KC Hotel. Unafika pale
ya kwako.
Unakula, unaenjoy, kila kitu kipo. Kwa hiyo mambo sio ya kitoto.
Dar es Salaam ni kibiashara tu, ni kwa ajili ya muziki au makazi kabisa ni Mwanza. Sawa Rebi, asante sana kwa tegemea labda utarudi kwenye gospel.
Kwenye gospel no comment.
Haya, sawa, tufungie kipindi.
Mimi nawashukuru watu wangu wa nguvu, nawakaribisha. Mimi unanipata kwa jina la Rebi the Boss Lady, Instagram, sijui YouTube, kwenye digital platform, nyimbo zangu zipo sehemu zote. Yani popote utakapogusa utakuta nyimbo ya Shemeji, nyimbo ya Relax na zingine zitakazokuja. Kwa mimi niwaombe mashabiki zangu muendelee kufurahia, muendelee kupokea kazi zangu, mnifollow, mlike, mcomments, yani everything. Kwa hiyo nawakaribisha, nawapenda.